Tumefikia siku ile ambapo pamoja na kanisa zima tunaingia katika Juma Kuu. Tumekuwa na safari ya kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambapo tulialikwa na tunaendelea kukumbushwa hasa juu ya maisha yetu ili yaweze kumwelekea Bwana zaidi, maisha ya toba, maisha ya kufunga na kujinyima na kuwakumbuka wale ambao ni wahitaji. Na leo hii tukiwa tunaendelea kuambatana na Kristo katika safari yake ya ukombozi, nasi tunaalikwa tunapofanya maandamano haya tukikumbuka siku ile ambapo wakati na saa ilipowadia, Yesu alipokuwa anaingia mjini Yerusalemu, watu waliona sasa ndiyo wakati umefika wa ukombozi wao. Sio ukombozi wa kiroho, lakini ukombozi wa kisiasa zaidi. Lakini Yesu hakuja kwa ajili hiyo. Alikuja kumkomboa mwanadamu kwa ajili ya kumtoa katika lindi la dhambi na mauti. Na hivyo wale ambao walimuimbia wakati ule, Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana kwa Kiebrania ikiwa inamaanisha utuokoe, lakini utuokoe kutokana na nini? Wao walikuwa wanatamani awe ndiye mfalme wao atakayewatoa kwenye lile lindi la utawala wa Kirumi. Lakini kumbe Yesu alikuja kwa malengo mengine, alitumwa kwa nia nyingine, kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Na ndiyo maana wanapofika Yerusalemu, wanapoona kumbe huyu ana mlengo mwingine, ni yale wale waliotumia matawi ya miti wakimshangilia, wanayageuza yanakuwa ni silaha. Wanaanza kulia, msulubishe, msulubishe, muondoshe, muondoshe. Tujiulize na sisi, tunafanya maandamano haya kwa ajili ya kitu gani haswa? Tumejiwekea nini katika maisha yetu ili tuweze kuendana na hayo ambayo Yesu ametufundisha hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, nia yake ya kuja kwetu. Lakini Wayahudi hawakumuelewa. Sisi nasi tumeshamuelewa. Tunaposhindwa kubadilisha maisha yetu, tunapoendelea kuishi katika hali ya dhambi, ni sawasawa na hawa ambao wamemshangilia na baadaye wamemsulubisha. Tunaendelea kumsulubisha kwa maisha yetu yasiyofaa, tunaendelea kumsulubisha kwa maneno yetu yasiyofaa. Tutambue basi kwa mwito wake aliyotupatia katika kipindi hiki kwamba anakuja kutupa uhuru wa kiroho. Anakuja kubadilisha mienendo yetu ya kutoamini iwe ya kuamini. Anakuja kutuondoa katika chuki, tuwe watu wa amani, upendo na furaha. Na tunapoingia katika juma hili, iwe ni safari yetu ya kuelekea sasa katika tafakari ya kina ya kuadhimisha mafumbo hayo makuu ya imani yetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe tayari kufa naye katika madhambi yetu, katika mapungufu yetu, na tufufuke naye katika maisha mapya, maisha ya furaha, maisha ya upendo, maisha ya amani. Na hivi ndugu zangu wapendwa, baada ya kujiandaa basi kwa mioyo yetu tangu mwanzo wa kipindi hiki cha Kwaresma, na hasa kwa njia hiyo ya toba na matendo ya mapendo, tunapokusanyika leo hapa ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima Fumbo hilo la Pasaka lililo mbele yetu, yaani hayo mateso, ufufuko wake, na hasa tukikumbuka alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize lengo hilo. Nasi tumfuate huyu Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake, mwisho wa siku nasi pia tuweze kushiriki ufufuko wake na tufurahi pamoja naye katika maisha yale yasiyo na mwisho. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele, anayeishi na kutawala milele na milele.